Lakini eneo la kupigia kura ndo pale uchaguzi unakuwa sio wa huru na haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anatoka pale anaenda kwenye chumba ambacho amepigia kwenda kupigia kura, hakuna mtu anayemuona. Kwa hiyo akitoka kule hatuelewi anaenda kufanya nini. Kwa uzoefu wangu na uzee wangu, haiwezekani mtu akakaa kwenye chumba apige kura. Ilikuwa vizuri iwe wazi, natoa kwa mapendekezo, iwe wazi, mtu anaandika hapa, anapiga kura hapa, anatumbukiza hapa, ingekuwa afadhali.
Niombe sasa suala la kukatakata wagombea, naomba kwenye uchaguzi huu katibu tawala na msimamizi wa uchaguzi mmepewa fursa ya kuendesha zoezi hili kwenye mamlaka zetu za Rungwe hapa. Niombe sana msije mkajifanya tena miungu watu wa kukata wagombea. Jikiteni kwenye shughuli zenu za kuongoza wagombea. Mahali ambapo umekosea kujaza fomu, una fursa ya kumwita, mwite hapa, kuna swala hili, mwelimishe mgombea. Lakini usitumike wewe msimamizi wa uchaguzi ama katibu tawala kutoa tena mamlaka ama kutoa maagizo kwa wasimamizi wa uchaguzi kwamba hawakateni, akikosea kaherufi kaeka doti kateni, yule sio mtihani wajaze fomu. Niombe lisiwepo.
Nilikuwa naomba tusisitize sana hili kwa sababu ni kweli kabisa viongozi wengi wananunua sana uongozi, hasa katika ngazi hizi hii ambayo tunaizungumzia hivi leo. Wananunua sana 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 uongozi, na hili linafanyika bila kificho.
Sijajua TAMISEMI katika miongozo tuna watu wenye ulemavu ambao wako nyumbani na ni haki yao ya kikatiba kupiga kura na kuchagua na kuchaguliwa. Sijajua watafikaje katika maeneo ya kupigia kura, kwa sababu kuna baadhi ya watu wenye ulemavu hawawezi kupanda miinuko kuingia eneo la wapiga kura au kwenda kujiandikisha.
Katika maeneo ya makanisa kuwa siasa zisiende kutumika. Tumejichanganya sana. Wapo ambao ni viongozi wa dini, lakini wakati huo ni viongozi wa vyama. Wakati mwingine wanashindwa kujiepusha, yuko kwenye kanisa lake ambapo anahudumu, akaanza kuendesha na siasa ndani yake ya kwenye kanisa lake. Lakini kwa kuwa tahadhari imeshatolewa, na tuisisitize kuwa basi kwenye makanisa yetu tukafanye dini tu, tukitoka kule twende sasa kwenye mikutano ya kisiasa. Lakini kwa namna ya kipekee ni vyema tukajiepusha, kwa sababu kwenye siasa huku kiongozi wa dini, ukienda tena kwenye siasa na majukwaa huko, inawezekana ukasababisha kitu kingine. Kwa hiyo ni vizuri tukajitafakari ili tujitenganishe. Kama umeamua kuwa kiongozi wa dini, basi baki na kiongozi wa dini. Umeamua kuwa kiongozi wa chama, basi nenda kwenye uongozi wa chama.